E bana, chochote ambacho kinakuwa kina happen katika mitandao ya kijamii obvious kinakuwa kina mantiki kubwa sana na huwa kina carry attention ambayo ni kubwa kwa namna moja au nyingine, kwa sababu kila mmoja yuko na mtazamo wake tofauti tofauti wa namna ambavyo anakuwa analichukulia jambo. So kama bado hujafanikiwa kusubscribe our YouTube channel ya Hot Data 24, basi ni wakati wako sahihi kabisa wewe kuweza kusubscribe our YouTube channel. Kuna vitu vingi ambavyo vimekuwa vikihappen katika ulimwengu wa teknolojia, lakini pia katika ulimwengu wa social media, ambako huko bwana macelebrity wengi wamekuwa wakitumia platform mbalimbali kuweza kushow up lifestyle yao ambao wanakuwa wanaishi na vitu vingi ambavyo wanakuwa wanavipitia sometimes, ili kuwa inspire watu ambao wamekuwa wakiwafuatilia ambao ni mafans wao, lakini pia kuendelea kujenga trust na kuendelea kujenga brand zao ambazo wako nazo ili kupiga maokoto mengi zaidi na kupata ma endorsement tofauti tofauti, lakini pia kutoa nguo, atakapotoa ngoma pia basi iweze kutrend na kufanya vizuri kwa namna moja au nyingine. So sometimes huwa anatafuta trick mbalimbali za kuweza kukill attention kwa fanbase wao na kuweza kupata ile attention. Baada ya kuweza kupata attention ile, basi inaweza kuwapa faida kubwa sana, ikawa ni product kubwa sana ya wao kuweza kujihakikishia kuweza kutengeneza maokoto, kwa sababu wanakuwa wanapata deals mbalimbali ambazo hizi deals zinakuwa zina maokoto mengi sana. So kuna jambo kubwa ambalo limekuwa likiendelea baina ya hawa watu wawili na limeendelea kuwafanya pia waingie katika migogoro mikubwa sana, japokuwa kwa kipindi cha nyuma walikuwa wanakubaliana kwa asilimia kubwa sana, na jambo hili likiwahusisha Zuchu na Zari the Boss Lady ambao hao wote bwana walishaikuwa na mahusiano na Diamond Platnumz ambaye huyu bwana ni mzazi mwenzie wa Zari the Boss Lady kwa sababu amefanikiwa kumpatia watoto wawili ambaye ni Tiffah na Nillan, lakini kwa Zuchu bado wako katika mahusiano ya kimapenzi, lakini still bado hajafanikiwa kupata watoto. So kumekuwa kuna difference fulani baina ya hawa watu wawili katika upande mmoja, ambaye mmoja amefanikiwa kumpa watoto Diamond Platnumz, mwingine bado hajafanikiwa kutoa, hajafanikiwa kumpatia Diamond Platnumz mtoto. So kumekuwa kuna kakwalos ambako kanatokea hapo katikati kutokana na hichi kitu ambacho kimehappen hapa, hii scenario ya kwamba mmoja anakupo ana uwezo mkubwa sana wa kuweza kumvuta Diamond Platnumz wakati wote ambao anakuwa anataka kuliko huyu ambaye hajafanikiwa kumpatia watoto, kwamba anakuwa na power ndogo sana kutokana na kwamba hajafanikiwa kumpatia Diamond Platnumz mtoto. So hiyo kigezo hicho ndicho ambacho kimekuwa kikiwatofautisha sana Zuchu na Zari the Boss Lady, na mwisho wa siku kuendelea kuibua mazito ambayo haya yameendelea kuwafanya waendelee kufarakana na kuingia kwenye magomvi kwa asilimia kubwa sana. In case kama bado hujafanikiwa kusubscribe our YouTube channel ya Hot Data 24, basi ni wakati wako sahihi kabisa wa wewe kuweza kusubscribe our YouTube channel, lakini pia usahau kucomment, kulike na kushare na kubofya alama kengele ili kuweza kupata notifications za kila wakati ambao tunakuwa tuna upload our new video kupitia YouTube channel yetu ya Hot Data 24. Hiki ni kitu ambacho of course kimekuwa kikisababisha jealous baina ya hawa watu wawili na mwisho wa siku kuibua pia maneno mengine ambayo ni mengi sana. So Zuchu bwana, kipindi cha nyuma, siku chache hapa nyuma bwana, aliweza kutumia ukurasa wake wa Snapchat kuweza kuongea mengi sana kuhusiana na vitu ambavyo amekuwa akipitia na ambavyo of course vimekuwa vikitarget sana kumhit Zari the Boss Lady, akimchana kwamba ni mtu ambaye amekuwa akipenda vijana ambao wako na umri mdogo, lakini pia akitumia nguvu yake asilimia kubwa sana ya pesa na fame ambayo yuko nayo kuwapata hao vijana. That's why tukaona kwamba kipindi cha nyuma kabisa alikuwa anatoka na Diamond Platnumz ambaye of course kwa kipindi kile nacho alikuwa amemzidi umri mkubwa sana, range ambayo ni ya takriban kama miaka 5 fulani hivi. Lakini pia ukija kwa this time around ambapo anatoka na mpenzi wake mwingine ambaye anaitwa Shakib, ni vivyo hivyo tu, ni kijana mdogo Shakib, lakini kwa Zari the Boss Lady ni mkubwa sana sana kwa Shakib. So hii inamaanisha kwamba yuko na power kubwa sana ya kifedha na ndo ambao wanaitumia kwa asilimia kubwa sana, na kwa sababu vijana wengi bwana ni mahasla, wanahitaji mafanikio, so wakipata mseleleko kama huo, basi wanakuwa wanautumia effective sana ili kuweza kutoka kimaisha kwa namna moja au nyingine, kujihakikishia kwamba lifestyle yao inakuwa ni bomba zaidi. So pindi ambapo wakipata chance hiyo kuwa na mtu kama Zari the Boss Lady, basi wanakuwa hawataki kuweza kuichezea kwa namna moja au nyingine. Hii kitu bwana Zuchu aliweza kumchana sana Zari the Boss Lady na kuweza kumfungukia mambo mengi pia, kwamba kuna mambo mengi ambayo amekuwa akiyafanya nyuma ya pazia, kwa sababu anaamini yeye ni mtu ambaye Amemzidi kila kitu mpenzi wake. So kuna vitu vingine anakuwa anavifanya kwa makusudi kabisa, kwa sababu akiamini kwamba hawezi akaachwa na mpenzi wake, kwa sababu mpenzi wake ni dependent kwake, anamdepend kwa kila kitu kwa asilimia kubwa sana. So hivyo vitu ambavyo anakuwa anavifanya nyuma ya pazia vimekuwa vikiwa ni vitu ambavyo vina mantiki ndogo sana, na Zuchu amekuwa akivijua kwa asilimia kubwa sana. So akaahidi kwamba ataweza kuvifunguka kwa mpenzi wake wa sasa hivi ambaye anaitwa Shakib, ili kumweka wazi na kuweza kujua kwamba ni namna gani ambavyo Zari the Boss Lady alivyo, ni vitu gani ambavyo amekuwa akivifanya nyuma ya pazia na ni mambo gani ambayo amekuwa akifanya kwa asilimia kubwa sana, ambayo of course si ya kiungwana kama mtu ambaye umekubaliana naye kuwepo katika mahusiano ya kimapenzi kwa namna moja au nyingine, na inaenda kuleta pia picha mbaya zaidi haswa kwa Shakib kuweza kulijua hilo jambo litamfanya pia aendelee kuwa na hofu ila kuendelea kumbelieve kwa asilimia kubwa sana Zari the Boss Lady. In case kama bado hujafanikiwa kusubscribe our YouTube channel ya Hot Data 24, basi ni wakati wako sahihi kabisa wa wewe kuweza kusubscribe our YouTube channel, lakini pia usahau kucomment, kulike na kushare na kubofya alama ya kengele ili kuweza kupata notification za kila wakati ambao tunakuwa tuna upload our new video kupitia YouTube channel yetu ya Hot Data 24. Wakati Zuchu ameweza kuongea vitu kama hivyo, obviously mitandao bwana haina mipaka, ikaweza kufika upande wa South Africa pale kipande cha 257 na kumkuta Zari the Boss Lady. Zari the Boss Lady bwana hajaweza kuvumilia na ni mtu ambaye huwaga hakai kimya kwenye vitu kama hivi. Pindi ambapo anakuwa umemhusisha kwenye mambo kama haya, basi lazima naye aweze kukujibu kwa namna moja au nyingine. So Zari the Boss Lady bwana ameweza kutema cheche ambazo of course zimeweza kumhit Zuchu kwa asilimia kubwa sana, na hizi cheche zimebase katika namna ambayo ni negative sana, kwa sababu obvious zinamharibu katika mindset yake Zuchu na kuwafanya pia hata mafan base wake waweze kushangazwa na kitu ambacho Zari the Boss Lady ameweza kukiongea juu ya Zuchu, kwa sababu kimebeba hisia kubwa sana, lakini pia kimekuwa kina attention na mapokezi mabaya zaidi haswa kwa Zuchu na fan base nzima ya Zuchu ambayo iko hapa Tanzania, lakini pia na nje ya mipaka ya Tanzania kwa namna moja au nyingine. So ameweza kumchana kwamba sababu kubwa ambayo imeendelea kumfanya pia Diamond Platnumz aende kumkataa Zuchu kutaka kumuoa basi ni kwa sababu ya Zuchu kuwa na impression kubwa ya kutaka kupata zile mali ambazo yuko nazo, yani kwamba akiolewa basi awe ni over control wa mali zote ambazo Diamond Platnumz ameweza kuzihustle. Na Diamond hicho ni kitu ambacho hakikubali hata kidogo na hiyo sheria ni kama sheria ambayo anaipinga kwa asilimia kubwa sana, kwa sababu imekuwa imekaa fulani hivi kama kinyonyaji kwa namna moja au nyingine. So yeye haoni kwamba kuna sababu ya kuwa hivyo, kwa sababu Zuchu amemkuta Diamond Platnumz katika mafanikio makubwa ambayo yuko nayo kwa namna moja au nyingine. So masuala ya kugawana mali, hicho ni kitu ambacho kimeendelea kumfanya Diamond Platnumz kuendelea kusizi na kuogopa kutaka kumuoa Zuchu kwa haraka namna hiyo. In case kama bado hujafanikiwa kusubscribe our YouTube channel ya Hot Data 24, basi ni wakati wako sahihi kabisa wa wewe kuweza kusubscribe our YouTube channel, lakini pia usahau kucomment, kulike na kushare na kubofya alama ya kengele ili kuweza kupata notifications za kila wakati ambao tunakuwa tuna upload our new video kupitia YouTube channel yetu ya Hot Data 24.